Kutofautiana. Alichotukataza ni kufarakana, wala tafarraqu. Kutofautiana ni maumbile, tofautiana ni maumbile, haiwezekani hata siku moja. Kwa kuwa wewe kwenu Kuruti unapenda fume Ruvi, basi nami nipende, hiyo haiwezekani. Lazima tutofautiane. Kutofautiana kwetu kusitupelekee tukafarakana, ndilo alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na wala msifarakane, ili mfikie kwenye mafanikio katika mambo yenu. Jitahidini muwe wamoja na wala msifarakane. Ndugu Waislamu, sehemu yoyote yenye mshikamano, sehemu yoyote yenye umoja, mafanikio huja yenyewe automatic yenyewe. Na sehemu yoyote yenye mfarakano, mafanikio hayaji. Hata ukijitahidi kufosi hayaji. Unavyoona vile ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa anasema, umirtu an ukallima an-nasa ala qadri uqulihim, sema na watu kwa mujibu wa uwezo wao wa kufahamu, kwa mujibu wa akili zao. Vijana, kama timu yoyote, beki yuko pale mbele, mpira umekuja, akasema si jukumu langu kushinda, ni la forward hilo, mimi jukumu langu kuokoa timu hiyo, haifanikiwi. Na pia forward atakapokuwa yuko nyuma, halafu mpira ukija akasema si jukumu langu mimi kushinda, hilo jukumu la maforward, mimi jukumu langu kama la mabeki, sio jukumu langu kuokoa. Jukumu la kuokoa ni la beki, mimi forward nasubiri kule mbele, huyu huku nyuma atafungwa tu, na akifungwa yeye ndio imefungwa timu nzima. Jitahidini muwe wamoja. Forward, wewe jukumu lako kushinda, unapokuwa mpira uko nyuma na wewe okoa kama anavyookoa beki. Beki jukumu lako ni kuokoa, lakini ukiwa kule mbele na wewe shinda kama anavyoshinda forward. Hapo kwa mshikamano huo mafanikio yatakuja. Ndio maana neno team hakuna herufi I. Neno team kwa Kiingereza halina herufi I, ili kuondoa ile umimi, ili kuondoa ule umimi ule al-anania, hakuna, ili kuondoa umimi amkadha, hakuna, sote ni kitu hiki. Ili tufanikiwe tunatakiwa tuwe wamoja. Nirudi kwenye madrasa zetu ambazo tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami nikae chini. Ndugu zangu, changamoto nyingi zinazozikuta madrasa zetu ni pale tunapoamua kufarakana, pale tunapoamua kila mmoja na lake, basi na madrasa kuanzia hapo bye bye. Na tukiamua tuwe wamoja, mafanikio kwenye madrasa hiyo yatakuja. Alaikum biljamaa, jitahidini kuwa wamoja. Jitahidini sana muwe wamoja, msifarakane. Lakini huyu mbona anaonekana yeye zaidi? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tukiwa pale kundi moja, lazima kuna mmoja aonekane yuko juu, wengine tuwe chini. Haiwezekani wote tuwe hivyo, na hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Ili tuwe na mafanikio katika mambo yetu, tukubali kuwa wamoja pamoja na kuzingatia alfuruqul fardiyya, tofauti zile za mtu mmoja mmoja tuzizingatie, lakini tukubali kwamba tuwe wamoja ili tufanikiwe. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, moja miongoni mwa maneno mashuhuri aliyoyasema, alisema ukiltu yauma ukila thawrul abyad. Alitoa mfano wa simba watatu walikuwa katika kichaka, fi ajimma, sambamba na simba wale katika kichaka kile, samafua ng'ombe watatu walikuwemo, ng'ombe Watatu katika kichaka sambamba na wale ng'ombe alikuwemo simba mmoja. Simba huwa anakula kisamvu kawaida yake, nyama, huwa anakula nyama kwa kawaida yake. Sasa kwa kuwa simba kula kwake ni nyama, na mule ndani ya kile kichaka wamo, anawatamani, lakini anaogopa kufanya lolote kwa sababu wale wako pamoja watatu na yeye yuko peke yake. Njia pekee ya kufanikiwa alichokifanya ni kuwatofautisha wale, kuwagawanya wale. Mmoja alikuwa simba mweupe, mwingine mweusi na mwingine ndio yule wa brown. Alicho